Hi guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Leo nataka niongee na wewe ambaye tangu Januari mpaka sasa hivi umejifanyia tathmini na umegundua hakuna ulichokifanya na umekaa tu hapo, hauna mpango mkakati wowote ambao unauandaa kwa ajili ya kuhakikisha at least hii nusu mwaka iliyobaki mambo yanaenda vizuri. Nikwambie tu, safari ya uhuru wa kifedha inahitaji mabadiliko ya tabia. Kuna vitu huwezi kuifanya kama unavyovifanya na ukafanikiwa kwenye safari hiyo. Kwa cha kwanza, hakikisha unatenga walau 10% ya kipato chako kwa ajili ya kujilipa. Weka akiba na uwekezaji. Cha pili, hakikisha una bajeti. Bajeti itume pesa yako iende wapi kabla hujashangaa imeenda wapi. Cha tatu, hakikisha unaiheshimu, maana kuna kuwa na bajeti na kuna kuiheshimu bajeti. Lakini cha nne, hakikisha unaheshimu malengo yako na umeshayaweka sawasawa, unajua nini unataka kufanya. Cha tano, weka standing order. Unaweza kutumia benki ama M-Wekeza kuhakikisha kwamba unaweka standing order kwenye pesa yako iende wapi, okay? Cha sita, kama umeshindwa vyote, tafuta accountable partner, tafuta communities, magrupu, mtu ambaye unamheshimu utakayekuwa unaripoti malengo yako every now and then, kwa sababu bila hivyo utabaki hapo hapo na hakuna siku maisha yatakuwa nafuu zaidi ya yalivyo leo. So amua, acha kulialia, acha kutia huruma, jipambanie. Mabadiliko yako ya kifedha yanahitaji utayari wako wewe. Have a good day.